Okay. Nataka tujifunze leo siri nzito iliyobebwa katika njia panda. Nataka tujifunze siri nzito iliyobebwa katika njia panda. Umeshawahi kujiuliza kwa nini njia panda kuna ajali nyingi zinatokea njia panda? Umeshawahi kujiuliza kwa nini ajali nyingi zinatokea njia panda? Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini mambo ya kishirikina mengi yanatokea njia panda? Kuna sehemu ukipita njia panda unakuta pale wametupa vyungu, wamevunja vyungu njia panda. Ukipita njia panda unakuta wamevunja vyungu. Kuna wakati mwingine unakuta wamevunja nazi zilizoandikwa kwa maandishi ya Kiarabu, wanavunja nazi pale njia panda. Na ni kwa nini wakati mwingine unapita unakuta kuna mashuka yako njia panda, unakuta kuna mashuka yako njia panda. Wakati mwingine unakuta kuna manguo pale njia panda. Je, ni kwa sababu gani? Ni kwa nini? Kuna siri gani katika njia panda? Lakini wakati mwingine unakuta kabisa watu wanaoga njia panda. Unapita njia panda wanakimbia anaoga. Wengine wanaambiwa kabisa nenda kaoge njia panda. Hapo pana kitu. Njia panda pana kitu. Nataka nikwambie wakati mwingine unapita kwenye njia panda unasikia nywele zinasisimka, nywele zinasisimka. Unajua kuna kitu katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine unapita kwenye njia panda unasikia joto, unasikia kama watu wanaongea hivi, unasikia kama kuna watu wananong'ona wanaongea hivi. Nataka nikufunue siri leo. Nataka nikupe mpasho, nikufunue siri leo. Nataka nikupe siri leo. Njia panda nyingi ni madhabahu za giza. Okay, unasema mtumishi unaongea nini? Njia panda nyingi ni madhabahu za giza. Wachawi huwa kwenye mtaa wanatafuta njia panda moja, ndipo wanapokusanyikia kufanya vikao vyao, kujadili namna ya kuharibu maisha ya watu, kujadili namna ya kuharibu uchumi wa watu. Kwa hiyo nataka nikwambie, nitakuwa na maombi maalum ya kuvunja madhabahu za njia panda ambazo zinaleta mabaya katika maisha ya watu. Nasema mtumishi unaongea nini? Kitabu cha Ezekieli sura 21 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema Mfalme Nebukadneza akasimama kwenye madhabahu, akasimama kwenye njia panda ya kona mbili, akifanya uganga, akifanya uganga na akifanya falaki, akiwa njia panda. Njia panda imebeba connection za